Maliza dadangu ile kazi.
Eh, ndo namalizia.
Ndio namalizia eh?
Habari zenu jamani.
Yeah.
Safi.
Karibu fresh, pole na majukumu.
Eh, kwema bwana. Asante na wewe pia pole.
Mambo uko mrembo.
Poa.
Bwana MO Dewji ametoa zawadi ya bodaboda kwa wachezaji wake.
Ah?
Ah, hiyo kwenye press kweli?
Ya, kwenye press ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia ni habari nzuri kwa wachezaji wa Simba.
Ah.
Boda boda.
Ya bodaboda.
Ah, koka hapa vifaa vya usafiri.
Ah.
Acha dharau. Wewe vifaa vya kusafiria vipi? Yeye kasema mimi nawapa wachezaji wangu boda boda boxer
Eh.
Kwani bodaboda
mpya.
Eh.
inatumika kwenye nini? Kwa
Kusafiria, lakini
Sasa kwa mazoezini watakuwa wanaenda na boda boda.
watakuwa wanaenda mazoezini na bodaboda.
hapana, yani yeye bodaboda akasema nawapa wachezaji wangu, wataamua kama watatumia ili wanufaishe sawa, kama watawapa familia, ndugu jamaa na marafiki sawa.
Yaani mabingwa wa ligi kuu.
Ngojeni kwanza washikaji. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Ndio.
Washapewa bodaboda ndo imeisha hiyo. Sisi
Yeah.
Ndio.
tunasemaga imeisha na hairudi nyuma na haongezi.
Eh.
Yes.
Ila ukiangalia kwa upande mwingine, mimi kwa maoni yangu naona kama hizi pikipiki bwana walizopewa yani hazistahili kabisa.
Mhm.
Kwa sababu labda angetoa hata zawadi ya viwanja hata huko kama alivyotoa Rais Dodoma huko, sababu bei ndogo.
Eh.
Yeah.
Lakini kutoa bodaboda kwa club, timu ambayo imeshiriki klabu bingwa, imefika mpaka robo finali, ikachukua ubingwa wa misimu miwili mfululizo, unakuja kwa bodaboda za milioni 1.5, milioni 2.
Eh.
Mimi naona kama hazifai. Labda sijui. Nyie na nyie mnaweza mkawa na maoni yenu, au sio bwana?
Yeah.
Eti bwana Mgala, wewe unaona sahihi kweli?
Ah, mimi kwa kweli bwana Ali hata nikiangalia, yani klabu kama Simba kweli hata inatangazwa huko nje wanasema sasa hivi wanaangalia kwamba hii klabu inaenda kupambana nao amegewa box. Ndio zawadi yao ya msimu baada ya kuchukua ligi.
Au labda mbao wanajifunza nini?
Mbao, yes, hizo zawadi zile itakuwa kama mbao. MO Dewji unajua ni mfanyabiashara mkubwa sana na
Au ile timu iliyopanda daraja la kwanza Lindi.
Lindi hizo, yes. Kama motisha kwamba sasa mmeingia, chukueni hivi vitu mjipongeze. Kwa Simba naona MO Dewji hiyo zawadi, lakini itakiwa ajiongeze zaidi.
Eh.
Na pia hata hizi zawadi kama bodaboda hizi sioni kama inamjengea mtu kitu fulani. Kwani usimpe kiwanja?
Hamasa.
Mpe mtu kiwanja.
Utahamasisha nini vijana?
Eh.
Kijana anahamasika kweli kwa bodaboda. Bodaboda ambazo leo hii ndio kwanza zinaongoza kwa kuvunja watu.
Mimi naona
Tabia.
Hapana, hapana, haiwezekani.
Unampa mchezaji.
Hamna, hamna. Nyinyi hapana jamani, jamani. Hapana, haiwezekani. Nyinyi mmemuelewa vibaya. Unajua kwa sababu gani? Mimi kwa upande wangu, kwa sababu nimehudhuria ile press ya Mo. MO Dewji ni mtu mkubwa sana, unajua? Ana uwezo ndio. Lakini usiweze kuzungumzia uwezo wake na mtu kumsaidia mtu binafsi au klabu au tuseme mchezaji mmoja mmoja.
Ile kawasaidia au kawazawadia?
Ile ameamua kuwazawadia, sawa.
Hajawasaidia. Ni zawadi.
Hajawasaidia, hapo nakubali, anawazawadia, lakini amesema hivi,
Yeah.
Aha.
na nukuu jamaa, klabu ya Simba imeandaa zawadi kwa ajili ya wachezaji,
Mm.
Ndio.
ila bodaboda boxer, hii ni zawadi yangu binafsi mimi kama MO Dewji nawapatia wachezaji wangu zawadi hii, na hii zawadi nawapatia kwa sababu mimi nauza bodaboda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naona sawa, kwa sababu
Subiri kwanza. Hivi MO Dewji yeye ni kwa Simba ndo mmiliki kabisa wa ile klabu ya Simba.
ya Mo Dewji ni wa kiuchumi
ana share kama asilimia kama 51 49.
Eh.
na ndio anaiendesha klabu, anaisaidia klabu, matatizo ya klabu, ana nafasi kubwa kwenye klabu.
Ndio miliki.
Kwa hiyo kujitolea kumpatia bodaboda mchezaji, mimi sioni kama ni tatizo.
Sasa aha. Kutokana na huo uwezo wake wa kiuchumi ambao umepatikana, labda unajua kwa sababu gani watu wanashangaa sana, walikuwa wanategemea labda kwa kuwa yeye ndo ana uwezo kiuchumi angeweza kutoa zawadi kubwa kuliko hiyo, kama gari nini, lakini sio kwamba ni kitu kibaya, sio kwamba ni kitu kibaya kufanya, kwa sababu zawadi ni zawadi.
Kwani bodaboda sio zawadi kubwa?
Mimi of course so mpenzi sana kwa siwezi kuelewa sana, lakini sidhani kama amefanya kitu kibaya, lakini kwa mtazamo mwingine pia labda angefanya zaidi, ila kwa hicho kidogo pia ambacho amekitoa okay.
Tayari klabu itafanya zaidi. Mamilioni ya fedha, kwa nini sikuwapa simu za Apple? Hapana, haiko hivyo.
Sasa hiyo
Mimi nasemaje Hamza?
Sasa jibu la
Ni heri. Yaani ungesema jamani mimi nawapata milioni 5 5.
eh,
lakini sio bodaboda.
ni kweli eh.
Ingeisha, sio bodaboda. Sema hata wachezaji wangu mmechukua ubingwa, ngoja, mmefanya vizuri,
Kwanza ina motisha gani?
Eh,
mmeitangaza nchi, mmepeleka si Simba, si klabu bingwa, si wapi wapi huko. Na wapata milioni 5 blaza. Hivi kweli hata ingekuwa ni milioni 5 ungejisikiaje? Simba anapewa zawadi milioni 5 amo.
Milioni 5.
Sasa hizi zawadi bwana hii da. Hapana kwa kweli, hapana. Hapana, hapana. Lazima tuambiane ukweli. Unajua kama nikwambie kitu kimoja kwenye
Kwa nini?
eh.
uhalisia. Kuna wakati mimi nafanya labda habari za burudani na kuna watu wanafanya sports, lakini ushabiki ndani yake upo. Upo hata vijana nakujua, bwana ndugu yangu fulani nakujua, sasa sitaki nikutaje, nakujua nakujua vizuri mnazi wako.
Yeah. Shabiki wa timu gani?
Lakini mwisho wa siku kwenye zawadi mimi nilitegemea kwamba labda zawadi kwa mtu kama MO Dewji, Mo Dewji bilionea yule mtu unajua nitegemea kama zawadi yani kilikuwa ni kikubwa zaidi ya hicho ambacho amekitoa.
Ni mtu mtu ambaye
Bodaboda ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana kwa watu, kwa mabingwa ambao wanawazungumzia Haji Manara, wale mabingwa ambao Haji Manara kila siku anawapigania kweli wapewe bodaboda mwaka mzima.
Yeah. Ule. Yes, mwaka mzima. Mwaka mzima bodaboda.
Haji Manara anapambana nao.
Au tumtafute Manara.
Si hiyo itasaidia kwa sababu haiwezekani mabingwa wale wa nchi wapewe bodaboda.
Na huyo Manara lazima aongee hapo. Mabingwa na
Ndio maana kwamba hii sometimes hivi vitu sisi tunazungumza kama waandishi na kama bodaboda nitoke nje, hapana.
Wewe story ingekuwa labda Mo awazawadia magari. Hiyo story ingekuwa ni kubwa.
Ah, ingekuwa kubwa kweli.
Kabisa.
Afrika nzima hakuna.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Yaani timu ya kutoka Tanzania wachezaji wamezawadiwa magari. Hiyo hata Kongo kwenyewe TP Mazembe hawagawagi magari.
Ingekuwa ni kubwa sana. Lakini by the way nadhani
Ingekuwa kwa sasa bodaboda.
Unakuwa ni mfano wanakuwa wangekuwa yeye angekuwa anawapa motisha ya kufanya kitu kikubwa zaidi.
okay.
Yeah.
Yes, okay,
Sasa kama sasa hivi wamefanya hivi na maana kwa next time ni baskeli itakuwa.
Yeah, lakini by the way yeah, baskeli kama basi.
Kuna mtu atapata baskeli hapa. Mimi nakwambia.
Ya, lakini mwisho wa siku sisi ni waandishi, tulikuwa tunajadili kwa mtazamo wetu, kila mtu anafikiria vipi na ana mtazamo gani.
Yeah.
Lakini nadhani wananchi nao pia wana nafasi yao kuweza kuzungumza na kutoa mtazamo wao kuhusiana na hili swala, kwa sababu wao pia wana maoni yao na wana mtazamo wao. Kama zawadi ni kubwa, utatuambia, utashirikiana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii kueleza, na sisi pia tutazunguka mitaani kupiga story, kupata mawili matatu kuhusiana na hili kitu ambacho kimejitokeza. Lakini nadhani huko mtaani kila mtu anazungumzia, na mimi pia na boda.
Na mimi mwenyewe kuna mtu kanipigia simu hapa.
Kwa hiyo na yeye umeona sasa vitu kama hivyo.
Lakini pia wanaweza wakatoa maoni yao hapo hata YouTube hapo, kwenye
Anashangaa hapa.
YouTube channel, Facebook, Twitter.
YouTube pale kwenye channel wanaweza waka comment pale wakatoa maoni yao kwamba Simba amestahili
Ya.
Sasa Ngala nasemaje?
ile
Hem, tujaribu hawa jamani wadau wa soka, maana hawa wadau namaanisha watu wanaomiliki timu hizi.
Yeah.
Wajaribu kujiongeza angalau soka letu lipande. Kila siku tutakuwa pale pale.
Baadaye watu watapewa baskeli hapo.
Mchezaji anajua kucheza mpira, anajua mimi nafika Simba napewa pikipiki, na wakati mimi nikiimba Morogoro huko shambani naweza kupata pikipiki.
Naweza kununua hiyo pikipiki.
Kuna haja gani ya kwenda uwanjani kwenda kucheza? Nachukua bingwa mara mbili, naipeleka timu klabu bingwa huko, naenda mpaka nusu finali, napewa pikipiki.
Yeah. Kwa pikipiki.
Kuna haja gani sasa kwenda kucheza?
Hapana.
Pikipiki.
Manara anahitaji kutoa kauli. Manara bana, hapana.
Jamani, tuongee ukweli.
Manara. Manara.
Azungumze.
Hapana, inabidi utoe kauli kwa kweli. Shida unajua nani marubani watakumaliza kwa sababu.
Alafu hata mimi ninavyoona Manara sasa asijui ataposti nini. Maana.